Mwokozi wangu. Hali na mali alitwaa, mara namwona anifaa, nami nangoja kwa subira, akiniita nije mara. Hali na mali alitwaa, mara namwona anifaa, nami nangoja kwa subira, akiniita nije mara. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. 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 Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Tulipoamshwa asubuhi hakuna aliyejua atafika saa hii.
When we were woken up in the morning, no one knew that he will get to this time.
Kwa hivyo kufika saa hii ni Bwana amependa.
So getting to this hour, it is the Lord who has willed.
Amependa wewe ufike saa hii, amependa nami nimefika saa hii.
He has willed you to get to this time, and he has also willed that I get to this time.
Tumwambie Bwana asante.
We ought to tell God, thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikutaka kwako wewe, ni Mungu ndiye ametaka.
It is not your will, it's God's will.
Ndio umeona masaa haya jioni ya leo.
That's why you've seen this time.
Yuko mwingine hakuweza kufika jioni,
There is one who has not gotten to this time because the Lord did not will.
maana Bwana hakutaka. Sasa Mungu ndiye apangaye maisha ya mwanadamu.
So it's God who plans one's life.
Kwa hiyo kila ufanyalo huwa ni Mungu amependa.
So whatever you do, it's God willing.
Umeenda bathroom, umeona unaweza kunyosha mkono ujisugue hapa, ni Mungu ametaka.
You've gone to the bathroom and found that you can bend your hand and wash yourself. It's God who has willed.
Unamwambia asante Bwana kwa kuniwezesha kwenda washroom, hata umeniwezesha kunawa, nimemaliza.
You tell him, thank you, God, for enabling me to go to the bathroom. You've enabled me even to wash myself. I'm finished.
Asante Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Jakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama,
Thank you, God. God of Abraham, Isaac, and Jacob. God of our father missionary.
ndiye anayetuwezesha kufanya kila jambo.
He's the one who enables us to do everything.
Kwa hivyo yale ambayo hujaweza,
So whatever you are not able to do,
usikate tamaa kwa sababu hujaweza, hujafikishwa.
do not despair because you have not yet attained.
Waliowezeshwa, aliyewezesha ni Mungu.
Those who are enabled, it's God who enabled them.
Yale mema hujayafikia,
The goodness you've not yet attained,
wale waliofika wema huo ni waliowafikisha ni Mungu.
those who have attained the goodness, is God who made them to attain.
Na Mungu hana upendeleo.
And God is no respect of persons.
Amini ya kwamba aliwafikisha wale kwa wema ule na kwa wokovu ule, mimi nami atanifikisha.
Believe that he who made them to get the good and who made them to have the salvation, he will also get you to the salvation.
Kilichoko jifunze, walifika hapo kivipi?
Whatever you have to do is to learn how they got there.
Waliaminije?
How did they believe? How did they hear the word?
Walisikiaje la Mungu? Walipokeaje?
How did they receive?
Basi jifunze hilo, lakini usiwe mwanadamu ukata tamaa, kwa sababu hujafikia kwa wema wa Mungu.
So learn. But don't be a human being who despairs, because you've not attained God's goodness.
Haleluya!
Hallelujah.
Kinachofanya kazi ni imani.
Whatever works is one's faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kupendana
And loving one another.
na kujiepusha na dhambi.
And escaping from sin.
Ndio mwaka huu kupendana na kujiepusha na dhambi.
So this year, loving one another and staying away from sin.
Maana kilichomleta Yesu chini ya jua ni kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Because whatever brought Jesus under the sun is to save people from their sins.
Na amri ya mwisho aliyotuachia Bwana Yesu alisema tupendane.
And the last commandment the Lord left for us, he said that we love one another.
Ampendaye jirani yake ameitimiza sheria yote.
He who loves his neighbor has fulfilled the law.
Haleluya!
Hallelujah.